Haiwezekani.
Kwa hiyo Alois Komba anasema kwamba kama Yanga watakuwa wamewashtaki TFF au bodi ya ligi, kesi itakuwa ina maana sana kwa katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS. Lakini Yanga kama atakuwa wameshtaki labda matukio labda wa mchezo kuchezwa,
Mimi ninachosema ni kwamba hatujui Yanga wameenda na hoja gani. Wakienda na hoja ya pointi 3 mezani, mimi nilivyofuatilia FIFA, CAS, kesi zake nyingi inazozisimamia na nini, watakuwa wamekosea. Wanaweza Watakuwa wamekwama.
watakuwa wamekwama.
Kama kweli na CAS imelipokea, imefungua milango ikapokea, ina maana ipo tayari kuliangalia. Lipo sawa au alipo sawa, CAS itasema. Lakini issue si kama ile ambayo mwenyekiti wa bodi ya ligi anasema wale kwenda CAS ni kichekesho. Hapana, huwezi ukasema hivi kwenye masuala ya haki za watu na haki kama zile, basi wewe ungedetermine proper. Yaani kule ni kichekesho, wewe ungefanya maamuzi sahihi. Usinge waangalie kisheria kikanuni, kwamba dabi inatakiwa icheze kikanuni. Sizungumzi kama mwana Yanga au mwana Simba, nazungumza kama mwanasheria, lakini vile kama mdau unayejua masuala ya taratibu za mpira unaosimamiwa na FIFA na ambayo shirikisho inatakiwa ifuatwe. Ndio kwa maana namwambia mzee Mnguto, naye unakosea, unaingizaje mambo ya busara na hekima wakati kanuni unazo? Fuata kanuni.
Na busara ya kwanza ni
Siwezi kusupport kuboycott mechi. Yaani siwezi kusupport watu kuweka mpira kwa pani. Siwezi kusupport mpira usiwe unachezwa. Then nitakuwa si mtu ambaye nataka kanuni na sheria za mpira zitumike ili watu enjoy football.
Mwanasheria ambaye unaaminika kwenye misimamo yako. Wewe unataka dabi ichezwe isichezwe?
Mimi mtazamo wangu ni wa FIFA. Wa FIFA au kafu au kanuni zile ambazo zinasema mchezwe uchezwe, lakini ule ulioharibika watu wapewe fidia. Kwa mfano Yanga walisema kwamba ule mchezo uliwaingiza hasara.
Ukienda mtaani itakushangaza kidogo, kila mmoja anajifanya ni daktari. Ukienda maeneo tofauti utakuta mtu anaagiza Panadol, anaenda kuchukua dawa, anakuambia anaumwa malaria bwana, chukue dawa fulani. Yaani wameshakuwa madaktari. Imefikia hatua watu sasa hivi hawaheshimu taaluma za watu. Mimi nasema taaluma lazima iheshimiwe kwa sababu kuna watu ambao wamewekeza nguvu zaidi katika hivyo. Ndivyo ambavyo natakiwa pia kuheshimu kwa upande wa wanasheria. Napokuja swala lote la kisheria ni lazima wafate wale watu ambao wanahusika na masuala ya kisheria ili kukupa zile tafsiri na yale ambayo wameyaona. Hata kama hajawekeza sana kwenye sheria fulani, lakini atakupa hata mwanga kidogo wa yale ambayo yanatakiwa kufuatwa. Ni mimi nimefanya kitu kimoja tu, kumtafuta mwanasheria wa kujitegemea, lakini hapa nazungumzia Alois Komba ambaye anapatikana maeneo ya Magomeni. Kama una shida yako ya masuala ya kisheria, basi ukifika hapa utapata kila kitu, ushauri, miongozo na vitu kama hivi ambavyo vinakusumbua. Ukija hapa mimi binafsi sijawahi kusikia kesi ambayo imefika kwa Alois Komba isifanikiwe kwa kiwango ambacho mteja alikuwa anatarajia kufikiwa. Na ndipo maana nikasema nije hapa kwa sababu ni mtu ambaye mimi najua ni mtu wa black and white. Na mimi huwa naamini sana katika ukweli, ndio maana nikamtafuta Alois Komba, mwanasheria, wakili kutoka Haki Kwanza Advocate ambayo inapatikana Magomeni. Heshima kwako kwanza kwa kazi ambayo unaifanya.
Asante sana, asante sana. Na mimi nimefurahi kutembelewa leo na Like Media. Huwa nawafuatilia tu jinsi ambavyo mnaelimisha watu kupitia watu mbalimbali na wenye majukumu mbalimbali. Basi na mimi nimepata hii fursa, nitakuwa tayari kusema ninalo lifahamu na ninaloliamini, na nimependa kama ulivyosema kwamba pamoja na tofauti zetu, mapenzi yetu mengine ya huku na huku, lakini napokuja kwenye sheria inataka tuzungumze sheria na ni rahisi hata watu kupima huyu alichokisema kinaendana na sheria.
Wewe ni Yanga walishai kwenda CAS wakakutana na ukuta mgumu ambao Yanga hawajawahi kushinda kesi yoyote CAS, pamoja na kesi ambazo wao wenyewe wamezipeleka CAS. Kama mwanasheria na mdau mkubwa wa michezo, ulijisikiaje?
Naona Like Media ndio mnakuwa watu wa kwanza kusema huyu wakili bwana mwanasheria, lakini tunajua yeye ni nani. Ni kweli umetoa hiyo, na mimi nimekuwa nikisisitiza kwamba kwenye kupigania haki, na kama ni haki ambazo unaona kabisa zina fursa au nafasi ya sehemu nyingine kwenda kuziomba, usikate tamaa. Na huwa tunasema kwamba njia fulani ambayo ulikwama muda fulani na ilikuwa ni tukio fulani, halifanani na lingine. Yaani wanasheria wanasema huwa matukio huwa hayafanani kwenye kuamuliwa. Yanaweza kafanana namna fulani, lakini mwisho wa siku sio, na jinsi ambavyo unajipanga wakati mwingine ni tofauti na wakati mwingine, au jinsi ambavyo kosa limetendwa dhidi labda na mamlaka fulani ni tofauti na ambavyo lilifanywa wakati fulani. Na ndio kwa maana hata kwenye masuala haya ya kutafuta haki na hasa kupitia kwenye vyombo vya maamuzi au vya kimahakama vimepewa ngazi. Unaanza ngazi ya chini, usiporidhika kuna ngazi fulani, ngazi fulani, unashangaa baadaye labda unatoboa. Kwa sababu hata katika kusoma sheria na kutafsiri sheria imepishana viwango. Hakimu wa mahakama ya mwanzo fasiri yake ni tofauti na wa wilaya au mkoa au wa mahakama kuu ambaye sasa anaitwa ni judge, hata mamlaka yake aliyopewa kisheria.
Wewe
Mimi kama mwanasheria ambaye ni mzoefu kushinda kesi na kushindwa kesi mahakamani, kwangu inakuwa fair. Yaani najua kabisa hapa labda hasa hukumu yenyewe ikitolewa. Kwa sababu mara nyingi sana hayo ambayo tunasema CAS tulishindwa, pengine mara nyingi hatukuwahi wengine kusoma maamuzi yake au
kwa hiyo kama kuna lolote liwe baada.
kwa hiyo mara nyingi sana FIFA inasema for the good of the game kwamba mchezo uchezwe, mengine yafuatwe baada ya mchezo, malalamiko mengine yawe baada ya mchezo. Unaona? Kwa hiyo kwa kifupi, kama watalalamikia mchezo kutokuchezwa na yaliyotokea, watahitaji ufafanuzi kutoka upande wa TFF na bodi ya ligi na itoe hoja zake. Issue ni kwamba je, CAS inaweza kutoa ushindi? Kwangu nina mashaka. Ila je, CAS inaweza ikasema mechi hiyo ichezwe?
Kwa hiyo hebu tuje kwako mwenyewe kwanza. Tuje kwako mwenyewe. Wewe kama mwanasheria, ingawa unaaminika kwenye misimamo yako, wewe unataka dabi ichezwe isichezwe?
Mimi mtazamo wangu ni wa FIFA. Wa FIFA au kafu au kanuni zile ambazo zinasema mchezwe uchezwe, lakini ule ulioharibika watu wapewe fidia. Kwa mfano Yanga walisema kwamba ule mchezo uliwaingiza hasara ya bilioni 53 na kitu.
Bilioni milioni bilioni milioni
Bilioni, milioni, sio bilioni. Napenda sana kutaja bilioni. Sio kwa nini. Milioni 53 na kitu.
ndio.
Lakini mimi nasema mpaka sasa hivi hata bodi ya ligi haijatuomba radhi sisi wadau wa mpira. Watu waliosumbuka kuja huku wakaharibiwa biashara zao na nini, watatoa nafuu gani dabi ikichezwa? Si itabidi labda hata kiwango cha viingilio kio kidogo, kwenda nafuu za usafiri na nini, kwa sababu mwisho wa siku mimi kama mwanasheria siwezi kusupport kuboycott mechi. Yaani siwezi kusupport watu kuweka mpira kwa pani, siwezi kusupport mpira usiwe unachezwa, then nitakuwa si mtu ambaye nataka kanuni na sheria za mpira zitumike ili watu enjoy football.
Lakini Alois Komba, mwanasheria, ulionekana Jangwani pale kwenye mwenye viti umezungumzia maadhimio ya tunaweka CAS na vitu kama hivyo. Mashabiki wengi wa Yanga na viongozi wa Yanga ni hatuchezi, hatuingizi timu kwenye dabi, maanake ikipangiwa tarehe nyingine hawaingizi timu. Wewe binafsi unapingana nao sasa uongozi wa Yanga na
No, ile ni haki yao. Ile ni haki yao. Alafu wakuorodhesha pale kwamba mwanachama gani kweli anasema tunakubaliana, yupi hatukubaliana. Ile ilikuwa ni tunasema ile ni nani ya hoya hoya tu ya jumla, hatuchezi hatuchezi. Lakini vile vile wamesema wanaunga mkono maamuzi ya viongozi wao.
Unaona?
Wewe ambayo sasa huyaungi mkono.
Siwezi kucomment sasa. Yale ni haki yangu mimi kama mwanachama.
Yaani kuna baadhi ambayo wewe unapingana nayo.
Anasema ukinigusa sasa mimi kama mwanachama sipasi kukuzungumzia.
Okay.
Yani itagongana, itakuwa wanasema ni mgongano wa kimaslahi ya uwakili wangu na wanasheria wangu na hicho ambacho unataka kuniuliza.
Wa kimaslahi.
Yani utanifanya sasa hata mimi wanaonisikiliza wasinitrust. Yani hii interview yako yote hamna kitu. Watu wa Simba wote hamna kitu. Utamtrust vipi yule? Kumbe yeye ni Yanga. Wakati mimi ningetaka waangalie kisheria, kikanuni, kwamba dabi inatakiwa icheze kikanuni.
Okay.
Sizungumzi kama mwana Yanga au mwana Simba, nazungumza kama mwanasheria, lakini vile kama mdau unayejua masuala ya taratibu za mpira unaosimamiwa na FIFA na ambayo shirikisho nitakiwa ifuatwe. Ndio kwa maana namwambia mzee Mnguto, naye unakosea, unaingizaje mambo ya busara na hekima wakati kanuni unazo? Fuata kanuni.
Na busara ya kwanza ni kanuni.
Kanuni. Kanuni. Alafu nikasema kama ukiingiza kanuni, shirikisha basi hizo timu. Ulishirikisha hizo timu? Yani kwa mfano waliposema hebu tuweke kanuni pembeni. Kuna mambo hapa yametokea. Wangewaita Simba, wangewaita Yanga, au wangewaita Yanga. Jamani, hebu tuzungumze bwana. Hebu mchezo unatakiwa uchezwe. Na watu tayari wapo Dar es Salaam. Ni masaa, ndio busara sasa ningefanya hivi. Busara tena huo uziamui peke yako. Unashirikisha watu. Ndio kwa maana watu wanasema hebu mshirikishe anayemweza Yanga ni nani? Anayemweza Simba ni nani? Ana mtu gani ambaye ndio busara. Sasa so far kisheria tunasema hata busara zako zieleze nazo zilikuwa na misingi gani, ziliongozwa na nini? Hata hizo busara ziongozwa na nini? Umenielewa eh? Unaona? Kwa hiyo mimi nitasema dabi ichezwe, lakini kwa mujibu wa kanuni. Yanga watakwambia hatuchezi, kanuni hii imevunjwa. Na hata mimi wataniambia he, kwa kanuni iliyovunjwa unachezaje? Kwa mfano mimi nimesema kanuni iliyoamua mchezo uahirishwe haipo. Unafufua vipi hilo swala? Unalileta vipi mpira uchezwe? Na hivi ni vilabu ambavyo navyo vinaendeshwa kwa wichi za wanachama wao na vilivyosajiliwa. Ndio kwa maana mpaka leo nashangaa. Sawa, serikali unaogopa kusema, lakini hebu kumbuka umeisajili TFF, umeisajili Da Young Africans, BMT mnasemaje? Wanaenda sawa sawa? Yaani pale nyinyi mnaingia BMT na nyinyi kisheria. Wanaenda sawa sawa? Wizara
Kwa hiyo uitaka hizi timu zisajiliwe TFF na sio BMT.
zimesajiliwa BMT. Yaani hamna chama nchini hapa hata kama kinahusiana na mashirika ya nje. Inabidi kwanza usajiliwe hapa. Hizo kanuni zenye watu wamekuwa wakipiga kelele mpaka leo, na wewe ufanye uchunguzi. Watu wanasema mpaka leo kuanzia kanuni za uchaguzi zilizoweka madarakani hata hao walio TFF. Hizi kanuni tunazozungumzia inasemekana hazijasajiliwa. Sasa uone kwamba mambo yote haya kisheria, mimi nikisema kumbe tunaendelea, yote ni null and void. Yote ni batili kama kanuni zenyewe hazijasajiliwa pale BMT. Fanya uchunguzi kwamba za TFF hizo ndio habari ambazo tulizipata miaka mitatu minne iliyopita.
Za TFF hizo.
Labda sasa wamezisajili, lakini walioingia madarakani waliingia bila kanuni za uchaguzi kusajiliwa. Ina maana tungekuwa makini, mawakili na wanasheria makini, tungeshaenda mahakamani, kwenye mahakama za kawaida, sisi kushughulikia tu hizo kanuni ambazo zitakiwa zisajiliwe na BMT. Na tungesema huu uongozi wote huu ni batili, ungepigwa chini. FIFA ingeibuka vipi pale uongozi ambaye sheria za ndani za hawa kuendesha uchaguzi hazijafuatwa? Achana na hizo za kwenu FIFA. Lakini kwa kuwa ndio hivyo, unajua nini? Ndio mimi na wasiwasi hata hizi tunatwanga maji, tunabishana. Mambo yote yamekaa kisheria. Mambo yote kweli yapo kisheria. Na kama hayapo kisheria, nini sasa kinafanyika?
Yote kwa yote, wakili umekuwa ukizungumzia hata hii Yanga ambayo wamekuwa wamekizungumza.
Yani nimekuwa nikizungumzia kwanza haki yao ya kusema wanaenda CAS kutokana na kutokuridhika na maamuzi ya bodi ya ligi kwenye mechi ambayo iliahirishwa ya dabi, na barua yao walioipeleka na maybe majibu ambayo wamepewa na bodi ya ligi, kwa sababu mpaka leo ninavyozungumza, hata kama unasema mimi naweza kuwa najua mengi ndani ya Yanga au ni mdau wa Yanga au mwanachama wa Yanga, nikwambie kitu, sijajua kama Yanga wamejibiwa ile barua ambayo bodi ya ligi inasema wamejibu. Sijajua baada ya kujibiwa Yanga imeamua nini.
Mpaka sasa hivi sijajua, na hata Yanga haijatoa taarifa rasmi kwamba wameamua kwenda kwenye hiyo mahakama ya mgogoro ya mpira wa mguu duniani ndani ya FIFA CAS. Ila sasa baada ya siku za karibuni, nadhani juzi juzi tu, kuwepo na kikao cha wenye viti wa matawi ya Yanga kanda ya Dar es Salaam na kanda ya Pwani, na yule mratibu wa haya matawi anaitwa Mr. Mgonja, aliposema Yanga tumeenda CAF na hatutacheza
Umeenda kasi.
tumeenda CAS, unaona eh? Na kwa kuwa tuna kesi CAS hatuchezi dabi mpaka swala letu CAS liishe. Na watu wakaibuka pale, dabi hatuchezi, dabi hatuchezi na nini. Kwa hiyo pale, kwa kuwa na yeye ni kiongozi mkubwa na ambaye anasimamia matawi ya kanda zote, mikoa yote, na nadhani maybe anawasiliana na uongozi mkuu au anakaribishwa hata pengine kamati ya utendaji, huwezi kujua. Ndio watu tukaamini, kumbe kweli tumeenda CAS kutokana na hilo tamko. Lakini kama mimi nazungumzia kwamba kwenda kwenye kile chombo cha CAS kina procedure zake, kina taratibu zake, na mara nyingi umenizungumzia hapa kesi mbalimbali.
Ndio.
Kuna kesi ambazo zilibidi kwanza ziishe ndani ya TFF kwenye kamati zake zote, mpaka kuna kamati za rufaa mle. Mtu asiporidhika ndiye aende CAS. Kama ni masuala ya usajili yana kamati zake mle. Masuala ya uchaguzi kuna kamati zake, maadili kuna kamati zake. Mimi niliwahi pale kuongoza kamati ya uchaguzi ya TFF, kamati ya uchaguzi. Mtu akisiporidhika anaenda kamati ya rufaa ya uchaguzi, ambayo nami niliwahi tena kuongoza kipindi fulani. Alafu pale anaweza kaamua kuchukua uamuzi mwingine. Sasa issue ni kwamba kwenye masuala haya ya utawala yamewekewa nafasi mbalimbali, lazima uzipitie, na wanasema lazima uzimalize ndio uende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo hata mimi ndugu zangu wa Yanga kupitia mawakili wao, wanasheria wao, wana mawakili wao, wana wanasheria wao. Sisi wengine ni wapenzi, lakini tuna taaluma zetu. Wanaweza kuwa hata wana madaktari wao, lakini Yanga ina madaktari wengi tu. Si umenielewa?
Ndio.
Wanaweza kuwa hata wana madereva wao, lakini wao unaona? Wanaweza kuwa na waandishi wa habari wao, lakini wapo wana waandishi wa habari wengine ambao nao ni wapenzi tu wa Yanga pengine. Lakini mimi sasa inapokuja kwenye mambo ya kisheria au ushauri wangu, kama ningeshirikishwa pengine ningeangalia hilo. Je, umemaliza mlolongo unaotakiwa ufanyike ndani ya shirikisho? Wanasema you must exhaust all local remedies.
Ndio.
Alafu ndio uende huko. Sasa kama Yanga kuridhika na haya maamuzi, je, sasa issue yangu mimi ikawa kama mwanasheria kufuatilia kanuni za bodi ya ligi na utendaji kazi wa bodi ya ligi, na kama bodi ya ligi mtu anaweza kai challenge. Je, imewekewa hiyo nafasi ya kui challenge, ambapo bodi ya ligi inafanya kazi kwa karibu sana na rais wa TFF na kamati ya utendaji. Yaani bodi ya ligi na kamati ya utendaji inafanya kazi kwa karibu sana. Alafu yenyewe vile vile kwa namna moja au nyingine vile vile ina maamuzi yake huru.
Huoni kwamba pengine ndo maana ameona hivyo kama kwa maana wanasheria wa Yanga wakaona bodi ya ligi na TFF hawezi kushtakiwa tena ndani ya yani TFF hakuna room ya kuwashtaki ndani. Ndio maana wakaona hii kesi kwa sababu wao wamejifunga kwamba ni chombo ambacho hakiwezi kushtakiwa. Pengine tuambie kwa sababu ulikuwa kwenye kamati za TFF za uchaguzi na mambo kama hayo, kidogo sheria utakuwa unazifahamu. TFF akiwa na kosa au bodi ya ligi anatakiwa kashtakiwe wapi?
Ndio kwa maana nikasema kamati ambazo mimi nazifahamu zipo mle zenyewe unaweza mtu ukazipinga au maamuzi yake ukapinga kupitia kamati zilizo mle mle, na usiporidhika ukachukua hatua zingine, ingawa zipo huru.
Ndio.
Hilo ni somo lingine tutazungumza siku lingine, whether kamati zilizo ndani ya TFF ni huru, kwa sababu zinateuliwa na kamati ya utendaji na chini ya rais wa TFF. Na kuna kesi ambazo rais mwenyewe amewahi kupeleka kwenye hizo kamati.
Nazungumzia Wallace Karia na Manara case. Manara, first name ya Manara ni nani?
Ndio.
Yes, Manara case.
Haji Manara.
Haji Manara. Yani Wallace Karia versus Haji Manara. Alafu kesi kapelekwa kwenye kamati ya maadili na nini. Lakini wakati unakumbuka hizo kamati zimeundwa na nani? Na Rais Karia na kamati yake ya utendaji. Na watu wanaweka wao pale, zinaweza kuwa huru kiasi gani? Mimi nazungumza kwa uzoefu, mimi nimewahi kuwa kwenye hizo kamati. Ndio ningeweza kuambia wewe ulikuwa huru kiasi gani? Kwa mfano kusimamia chaguzi na nini na nini. Vivi zinapata maelekezo kwa mujibu wa taratibu za TFF. Sasa tuache ile, turudi kwenye bodi ya ligi ambayo yenyewe level yake sio ya kikamati, ni level kubwa sana. Ndio kwa maana ina CEO wake, ina uendeshaji wake, ina namna ya utaratibu. Wadau wa mpira kupitia vilabu vya soka wameunda ile bodi ya ligi. Na ndio kwa maana mimi nikipitia kanuni za bodi ya ligi zinaonyesha kabisa bodi ya ligi huwezi ukaipinga na hamna room ya kusema unaikatia rufaa. Uamuzi wake ni wa mwisho. Wanasheria wanasema uamuzi wake ni final and conclusive. Final and conclusive. Yanga nadhani waliangalia hilo walipoona kwamba hii bodi huwezi ukaipinga sehemu yote. Mahakama za kawaida ndio ambako tunazuiwa mambo ya mpira. Humo ndani ni shida. Halafu TFF haina chombo kingine cha kimahakama. Na hiki mimi nimekuwa nikizungumzia ile mahakama iliyo CAS, TFF FIFA ilishaelekeza mashirikisho ya soka duniani nawe yawe na kasi yao ya ndani, kuwe na chombo huru kama cha kimahakama pale, yani kama ambavyo bodi ya ligi ipo kama huru hivi inaendesha mpira, kungekuwa na chombo kingine kama ilivyo CAS kinaendesha mashauri na kesi,
Mtu akionekana akiona ameonewa anaweza kaenda kwenye chombo huru.
anaenda pale na pale kinaendeshwa kabisa kama mahakama. Wakati mabadiliko ya kutoka FAT, ilikuwa inaitwa Football Association of Tanzania, FAT kule nyuma, then ikaundwa TFF na kiongozi wa kwanza akawa Leodegar Chilla Tenga. Alianza kuunda hivyo vyombo. Hata zile kamati za mle zilianza kuwekewa watu muhimu, wanasheria, tena aliweka majaji. Baadaye alikuwa kwenye hatua angeunda hiyo, lakini muda ulipoondoka anaingia Jamal Malinzi. Kwanza Jamal Malinzi aliondoa hizo kamati akaweka watu wanavyoona yeye. Halafu hata hicho chombo hakijawahi kuzungumzwa. Hata leo hicho chombo hakijawahi kuzungumzwa. Ni issue ambayo nyinyi watu wa media na habari mtapata muda siku moja, kama sasa hivi labda Wallace Karia anapopima mafanikio yake ya miaka minne sio mingapi ya uongozi, kumuuliza kuhusiana hilo, au maybe FIFA imebadilisha kwamba hicho chombo kisiwepo. Kingekuwepo ndio tungesema Yanga baada ya kuona wamekwama kwenye bodi ya ligi wangeenda kwenye hicho chombo na ambacho kinakuwa na watu independent kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo manake hoja ambayo unaizungumzia hapo manake kwamba Yanga kumbe wanarumu kabisa bila vikwazo, kwa sababu haendi kushtaki matukio, anaenda kushtaki chombo ambacho kimefanya maamuzi hayo. Manake kupeleka kasi Yanga wana haki kabisa, kwa sababu chombo kilichoenda kusimamisha mchezo hakishtaki popote hapa, hakuna kamati ambayo kaishtaki kwa maana bodi ya ligi.
ndio kwa maana nimesema masuala ya haki huwezi kuyazuia, yatapimwa na hicho chombo. Kwa sababu kuna watu wamekuwa na tendency kwamba msiende kule mtashindwa, kama ulivyouliza maswali ya awali, unaona Yanga ilishindwa nini? Inakuzuia vipi kuendelea kutafuta haki zake? Mbona kwenye nchi tuna mtu mmoja sisi mpaka kwenye masheria tunamtaja, amenukuliwa sana, anaitwa Christopher Mtikila.
Tikila.
Na Christopher Mtikila kesi si watu hawajui, zimeenda mpaka kwenye Commonwealth, zimeenda mpaka nchi nyingi. Akaleta mpaka hoja ya ugombea binafsi. Lakini alikuwa anapambana. Wewe unakumbuka Mtikila alikuwa anapambana, anashikwa nini, kesi zake zingine anashinda, zingine zinaamuliwa mahakama kuu anashinda, mahakama ya rufaa sijui inaamuaje, lakini zilifungua sana, zikaelimisha. Unaona? Mtu ambaye alikuwa na elimu tu ya kawaida anapambana na anawasukuma sasa wanasheria na mawakili wenye elimu zetu. Mtikila anakusukuma. Bwana, kuna haki inahitaji hapa na haki yangu. Unaona? Kwa hiyo ninachosema lile swala la kwenda kasi, kama kweli na kasi imelipokea, imefungua milango ikapokea, ina maana ipo tayari kuliangalia. Lipo sawa au alipo sawa, kasi itasema. Lakini issue si kama ile ambayo mwenyekiti wa bodi ya ligi anasema wale kwenda kasi ni kichekesho. Hapana, huwezi ukasema hivi kwenye masuala ya haki za watu na haki kama zile, basi wewe ungedetermine proper. Yani kule ni kichekesho, wewe ungefanya maamuzi sahihi, usingeingiza.
Usingeingiza masuala ya busara na hekima, usingeingiza masuala ya kuzifanya Simba na Yanga ni timu ambazo ni tishio hata kwa bodi ya ligi. Na matokeo yake sasa hizo timu zinataka kuwa juu ya shirikisho. Hii si sawa kwa mpira ambao level tuliofikia, mpira unaovutia hata wachezaji toka nchi zingine, mpira ambao unaonekana hata unalipa vizuri. Haiwezekani.
Kwa hiyo Alois Kombo anasema kwamba kama Yanga watakuwa wamewashtaki TFF au bodi ya ligi, kesi itakuwa ina maana sana kwa katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS. Lakini Yanga kama atakuwa wameshtaki labda matukio labda wa mchezo kuchezwa au nini kikatokea hivi, yale matukio yale kama hawajashtaki TFF na bodi ya ligi, unafikiri watakuwa na haki ya kusikilizwa CAS?
Mimi ninachosema ni kwamba hatujui Yanga wameenda na hoja gani. Wakienda na hoja ya pointi 3 mezani, mimi nilivyofuatilia FIFA, kasi kesi zake nyingi inazozisimamia na nini, watakuwa wamekosea, wanaweza watakuwa wamekwama.
Watakuwa wamekwama.
Lakini kama wameenda na hoja nyingine ambazo hii bodi ya ligi haikufanya ikavuruga mchezo,